Una Biblia sasa, Mungu akusaidie upate. Haya baba, soma kwanza.
Nasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 19 kuanzia penyewe. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Bwana asifiwe. Amen. Nataka kufundisha kuhusu matendo mema na utaratibu wa Ukristo. Kwa hivyo tunafundishana Ukristo na utanipata polepole ili uweze kupata akili nzuri ya kulinda wokovu wako. Paulo alikuwa anatembea akaenda Korintho. Na alipokuwa ameenda Korintho alikutana na wanafunzi kama wewe. Wewe Mkristo ambaye umeokoka, wewe ni mwanafunzi. Ndio kwa sababu wewe unakuja kanisani kila wakati kujifunza neno la Bwana. Alipokutana nao akawauliza, wacha tuone pia sisi tukiulizwa swali leo tutajibu ama itakuwa ngumu. Maana leo tu ni mafundisho asubuhi ya leo.
Wakamjibu, la, hatukusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu, hata kusikia.
Tunaona watu ambao wamesikia na wakapokea Roho Mtakatifu wako tofauti. Huwezi kuwapata kwa fitina, huwezi kuwapata wamechukiana, huwezi kuwapata mambo machafu. Maana Roho Mtakatifu akiingia kwa mtu anamuongoza. Watu ambao wamepata Roho Mtakatifu hawana chuki, wanakuwa watu wa kusamehe. Maana Roho Mtakatifu anawaongoza. Bwana asifiwe. Ndio huwa unaona watu kama sisi, hata ukifanya mambo mabaya tunakuangalia tu, tunafanya ile inatakikana tufanye. Sababu Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako hatakubali shetani kukuja kupanda ndani yako maneno maneno. Haleluya. Kwa hivyo Wakristo ambao wamejaa na maneno ya fitina, mambo machafu, mambo ya chuki, mambo ya uganga, mambo ya kutanganyia wengine, hao sio Wakristo ambao wamepokea Roho Mtakatifu.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kuwa ubatizo wa Yohana.
Unajua ubatizo wa Yohana ni watu ambao wamebatizwa kwa maji. Kama umebatizwa kwa maji, inua mkono wako. Bwana asifiwe. Hiyo tu ni ubatizo wa kawaida, ubatizo ambao unaonyesha wewe sasa ni Mkristo ambao umeokoka. Lakini ubatizo mzuri ambao inaweza kukulea na kusaidia maisha yako ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunapokea ubatizo mara mbili. Ubatizo wa kwanza tunabatizwa kwa maji. Ubatizo wa pili ambao ni wa ukweli tunapokea Roho Mtakatifu. Sasa ukishabatizwa kwa Roho Mtakatifu unakuwa mtu mtaratibu. Yaani hata watu wenyewe wakikuona wewe uko tu, yaani mtu tofauti sana. Haleluya. Mahali watu wanasengenya watu huwezi patikana hapo. Kwa jamaa huwezi patikana hapo. Haleluya. Kwa uganga, kwa waganga huwezi patikana. Yaani unakuwa unaongozwa na huyu Roho. Huyu Roho tutampata tena kwa kitabu cha Yohana baada ya kusoma hapa. Wanasema kwamba huyu Roho ni msaidizi wetu sisi wa Kristo. Maana wewe kama Mkristo hauwezi chochote. Mwenye anaweza kusaidia ni Roho. Na huyo Roho kama hujampokea ndio uko na usumbufu mingi. Ambia mwenzako ndio uko na usumbufu mingi. Haleluya. Mpaka hata unashindwa kujielewa, unasumbukana, unaenda wapi, unalalamika, yaani kama kitu fulani chafanyika unalia. Oh, Bwana asifiwe sana. Unajua saa hii kuna mambo mengi. Mimi kivyangu nikiangalia hii dunia kiroho, kwanza Kenya nikiangalia kiroho naona kama shetani ndiye ametawala kuliko Mungu. Sababu vituko ambayo inafanyika sio vituko ambayo inatakikana ifanyike, lakini sasa imechukua ushukani. Inafanyika mambo ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Unakuta mambo ambayo inaendelea saa hii iliandikwa kwa Biblia kitambo sana. Lakini sisi Wakristo wengine ambao wana roho hatujapata kufunuliwa. Hatujapata kufunuliwa tujue hii mambo inafanyika kwa nini. Tumechukua tu kama ni kawaida. Mambo ambayo inafanyika saa hii ni mbaya. Haleluya. Si mambo mazuri kabisa, ni mambo mabaya ya kushangaza. Kwa sababu unaweza kuta mtu anachinja mwingine, anaua. Hiyo ni mambo ya ajabu.
Mama amewacha watoto hapa na ameenda kuoleka hapa. Hiyo ni mambo ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Unakuta yani mambo inafanyika saa hii, kama mko na macho ya kiroho mtajua kweli dunia inaisha. Si mambo mazuri, ni mambo mabaya kabisa. Na ndio kwa sababu nataka tupate huyu msaidizi wa roho, huyu roho atusaidie kuendelea. Bwana asifiwe.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu waamini yeye akujaye nyuma yake, yani Yesu.
So unaona Yohana alisema watu watubu. Yeye aliambia watu watubu. Wakija tubu dhambi zao wasamehewe, basi ndio Yesu apate nafasi ya kuingia katika maisha yako. Kabla hujatubu dhambi zako, Yesu hawezi kuingia na Roho Mtakatifu hawezi kuingia. Sasa huwa tunahimizwa kila Jumapili, ukiangalia utaratibu wetu hapa, kabla tujaanza ibada huwa tunafanya nini? Nimekwambia nafundisha kuwa makini kusikia. Kabla tujaanza ibada huwa tunafanya nini? Haleluya. Hapa Biblia inasema kwamba alifundisha watu kutubu. Ubatizo wa Yohana. Baada ya kutubu wakaenda kwa maji. Wakija toka kwa maji ndio wakangoja sasa Yesu. Yesu naye alikuja na ubatizo tofauti ambao ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Na watu ambao wamepokea Roho Mtakatifu ndiye anaweza kuombea upone, ndiye anaweza kuhubiri Injili, ndiye anaweza, yaani hao watu wanaongozwa na Roho na kazi yao ni kazi nzuri. Pia sisi ni vizuri tujiandae, tuanze kutubu dhambi zetu. Kama tulikosana na mtu, omba msamaha. Kama unajua ulitenda kitu ambayo iko kinyume, omba msamaha. Kama unajua ulitembea kwa njia mbaya, omba msamaha. Yaani tuanze kujitayarisha ili huyu Roho Mtakatifu apate nafasi. Na akipata nafasi aingie, sasa sisi tutakuwa tumefaulu. Haleluya.
Amen.
Hebu endelea hapo tuone.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuwawekea mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao.
So unaona, sisi tunataka tuwekewe mikono na tukiwekewa Roho Mtakatifu aingie. Sababu naona kwamba wakishabatizwa na maji, Yesu naye akaja akawawekea mikono kupitia kwa manabii wake, wakapokea Roho Mtakatifu. Waje tuone wakishapokea Roho walianza kusengenyana, kuchukiana ama walifanyaje?
Wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12.
So unaona, wakaanza kutabiri, kunena kwa lugha, na wanaume 12 walikuwa shupavu. Wanaume 12 walijitokeza na wakakuwa shupavu, maana walipokea Roho na nguvu kabisa. Unaona makanisa yote ukienda, wamama ni wengi, wanaume ni kidogo. Hata wakati wa Paulo wanaume walikuwa 12 peke yake wenye walipokea Roho Mtakatifu, na 12 hao wanaweza kulinda kanisa. Sisi hapa tunataka tupate wanaume shupavu ambao wanaweza kupokea huyu Roho Mtakatifu waweze kulinda kanisa la Bwana. Tupokee wamama ambao watajitoa wapokee Roho Mtakatifu walinde kanisa la Bwana. Lakini bila hiyo, unajua tutakuwa tunatembea kwa njia ambayo si halali. Endelea.
Akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi 3, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu.
Miezi mitatu alikuwa tu akiongea vile anaweza toa watu kwa dhambi. Hawa watu watoke kwa dhambi wamtambue Kristo na waweze kutembea katika utakatifu na waweze kujiheshimu kama Wakristo. Unajua Ukristo si ati watu wa kuheshimu, wewe mwenyewe unajiheshimu. Wewe mwenyewe ukijiheshimu hautaenda kwa dhambi, na usipoenda kwa dhambi Mungu naye hatakuacha, hatakaa ndani yako. Bwana asifiwe. Sasa wewe mwenyewe ndio unajiheshimu katika wokovu wako, wewe mwenyewe ndio utakataa matendo mabaya. Ukijua marafiki zako ni wa kukupoteza, utatengeneza marafiki wapya. Unajua pia unaweza kuwa tu mzuri, lakini kuruku wale mama ambao unakaa nao mama ndio wamefanya siku Na Mungu akuelekeze. Kazi yako ni kuambiwa. Unajua mtu ambaye anasema anaambiwa hajaokoka, sababu yeye kazi yake ni kuambiwa. Bwana asifiwe. Mbona wewe mwenyewe huwezi kukaa chini na ufikirie na uone hii mambo ambayo anasema kwa bishop ni ya ukweli kweli? Wacha nifunge siku 3 Mungu anifunulie. Hii mambo ambayo anasema kwa bwana yangu ni ya ukweli? Wacha niombe Mungu anifunulie. Mungu atakufunulia. Lakini mambo nimeambiwa itapoteza nyumba, itabomoa ndoa, itabomoa kanisa na itaturudisha nyuma. Kwa sababu ya kusikia. Nimesikia. Wale wanapenda kusikia mkono. Nimesikia. Hebu inua mkono wako. Haleluya. Inua mkono, nataka kwa hii mafundisho tukuombee baada ya kufundisha. Mimi naona kama kuna watu hapa wanapenda nimesikia. Na waona tu. Nimesikia. Wewe unapenda kusikia. Hawa walijazwa Roho Mtakatifu na Roho akawaelekeza na kuwafunulia. Si mwanadamu. Haya, endelea.
Lakini wengine walikaidi wakakataa kuamini, wakatukana ile njia mbele ya makutano.
Watu ambao wamekaidi na wamekataa kusikia ndio watu ambao wanaweza sema nitaenda tu kwa Alhamisi, Jumapili siendi. Wewe si memba wa hii kanisa. Maana kanisa watu wanaenda Jumapili. Hao ndio makaidi wa hii kanisa. Bwana asifiwe sana. Wewe ambao umekaidi ukakataa kusikia, wewe ndio umekataa kushirikiana na wenzako wakati shida imepatikana. Wewe ni kaidi. Bwana asifiwe sana. Wewe ambao wanasema watu wengine walikaidi wakakataa, wewe ndio watu wakisema tunataka kufanya kitu fulani kanisani kama hizi tiles, wewe unasema wachana na hiyo, unaanza yani wewe ni kaidi. Lazima ulete complaint ama ulete ushawishi mbaya. Sasa hao walikaidi. Wacha tuone wenye walikaidi wakati huo.
Basi akaondoka akawaacha.
Bwana asifiwe sana. Akaondoka, akaona hana haja ya kubishana na watu wameanguka, wamekaa kwa vitina tu na uchafu, akaondoka kwao na akaenda akawawacha. Mnataka Mungu awawache ama aendelee kukaa na nyinyi? Unaona unajibu kama mwenye hukunywa jana asubuhi.
Akae na sisi.
Bwana asifiwe sana. Mnataka Mungu achoke na nyinyi aondoke? Najua hapa wanasema akachoka kwa sababu wengine miongoni mwao walikuwa wakaidi, akaenda. Na sisi mnataka leo turudie Mungu. Asiende, atusamee, akija kusamee aingie ndani yetu. Akiingia ndani yetu atujaze Roho Mtakatifu, achukue ushukani wa kutuelekeza. Endelea.
Akawatenga wanafunzi wake, akahojiana na watu kila siku katika darasa la mtu mmoja, jina lake ni Tirano.
So unaona, akachukua watu ambao walikubali. Kama saa hii tuko hapa na shule ya Bible School. Akasema kwamba akachukua wanafunzi wake akajitenga nao. Akaomba mtu darasa moja na akaanza kuwafundisha pale. Paulo, unaona amewacha kanisa kubwa watu wamejaa. Lakini ameenda tu amejitenga kwa kanyumba ka mtu ameomba. Ni kitu gani kilifanya Paulo akafanya hivyo? Ni kwa sababu alikuwa anataka akae mahali penye atakuwa na amani. Haleluya. Asikae kwa umati na hana amani. Heri akae na watu watatu lakini akuwe na amani. Na akafanya hivyo. Haleluya. Kwa hivyo pia sisi inafaa tujiangalie. Mwenendo wetu kukaa na Paulo. Paulo anafikiria kutuacha ama anafurahia vile tunakaa na yeye? Haleluya. Mimi nakufunia kama unifuati kiroho hata hutaelewa. Bwana asifiwe. Wewe mwenendo wako vile unajua umeokoka, Mungu amekuita, umebatizwa kwa maji. Mwenendo wako na Paulo. Paulo anatarajia kukuacha ama anafurahia kukaa pamoja na wewe kwa ajili ya Injili? Nataka tu ujibu. Tujibu sisi wenyewe. Anatarajia aje Paulo kwenu? Kukaa na nyinyi ama kuwawacha? Ukiangalia matendo yako inafaa Paulo kukaa na wewe? Turudi sasa kwa matendo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunarudi kwa matendo. Wewe matendo yako unaona inafaa Paulo atakaa? Wacha nikwambie. Paulo hawezi kukaa na watu wa kukashifu. Vile Biblia imesema walikuwa watu wagumu. Mioyo yao ilikuwa migumu, walikuwa wakaidi kiroho. Paulo anataka kukaa na watu wa kukuja watengeneze kanisa. Paulo akuja akute kanisa liko safi.
Amen.
Paulo anataka akikaa watu wajue vile atakula, vile atavaa, yaani kila kitu ambacho kinaweza fanya Paulo apungukiwe. Kanisa lilichukua ushukani na likaanza kufanya hiyo maneno hili Paulo akuwe mtu tu wa kuomba na kutulia.
Amen.
Ili apate nguvu na akili ya kuenda kuwaombea.
Amen.
Lakini Paulo hawezi kaa mahali ambao watu hawana shughuli. Watu hawana shughuli, Jumapili tu wanakuja wanahubiriwa, hata wajui Paulo alikujaje. Hao bora wameona Paulo anahubiri anawaombea, amen, amen, wanaenda. Bwana asifiwe sana. Lazima hao watu nao wajue Paulo Mungu amemtuma na amemtuma kwetu. Na kweli, kusema ukweli, Paulo anatujenga kiroho. Na sisi washiriki tunataka kuchukua nafasi yetu. Nafasi yetu ni hii na hii na hii. Kweli ukijiangalia, unajua nakufundisha. Na leo nitafundisha tu. Bwana asifiwe sana. Nataka wewe mwenyewe tu ujihoji mahali umekaa. Nafasi yako kwa kanisa ni gani? Kuna nafasi umechukua kwa kanisa ama wewe kazi yako ni kukuja kupiga kelele be be ni kuenda? Umechukua nafasi gani? Mwenyewe tu jiulize, umechukua hapa nafasi hapa kanisani yenye inakufanya mpaka hata Paulo aseme hata kama nataka kuwawacha na nikiwacha Phyllis na nikiwacha Joseph na amekitoa hivi kwa kanisa, hata kuwaje? Umechukua nafasi gani katika nyumba ya Bwana? Hapa tutanyamaza na tuiname chini, na mimi sitaki uiname. Bwana asifiwe. Sitaki uiname, nataka uniangalie vizuri. Unajua pia mimi macho yangu inakuwa tu hivi kali. Hebu niangalie tu vizuri. Umechukua nafasi gani? Wale wamechukua nafasi kanisani mkono. Haleluya.
Amen.
Kuna kijana kengine kanakuanga hapa, kamechukua nafasi mpaka hata kwa matanga kanaleta maji. Yaani kazi yako kanajua kazi yangu ni kupelekea bishop nini? Vile kajakuja hakuna maji. Hata nikihubiri hapa ikauka haku. Chukua nafasi katika nyumba ya Bwana. Wachana na mambo mengi kiherehere. Chukua nafasi ambayo inaweza kupatanisha na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Chukua nafasi ambayo inaweza kuwa hata Paulo kama ako mbali anakuombea akikumbuka matendo yako mazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Chukua nafasi ya kuachana na vikundi ya kuongea ongea bila matendo, shikana na watu wa matendo mazuri. Haleluya.
Amen.
Na utaona kama Mungu anakufungulia njia, Mungu atakubariki na atatembea na wewe. Lakini sasa Paulo anataka kuenda kwa sababu vituko yetu imezidi. Sasa sijui itakuwaje, na atachukua tu watu 12 akae nao kando, nao peke yake ndiye atakuwa anafundisha. Sasa 12, wewe utakuwa wapi? Unajua wewe hauko kwa hii hesabu. Wangapi wako kwa hesabu ya watu 12? Haleluya. Chukua nafasi yako. Unajua tu mimi kwa kanisa ni kuenda kufanya kitu fulani, na hiyo kazi yenye unafanya kwa kanisa, wacha nikwambie, kuna siku Mungu atakutendea kitu kupitia tu kwa hiyo kazi. Unajitoa, unawacha shughuli zako kwa sababu unakuja kufanya hiyo kazi. Mungu anakuona tu. Unaombea kama ni kucheza keyboard, unaombea Mungu, naenda kesho nikicheza, nataka watu wapone, nataka watu wabarikiwe, wenye wataimba nipatanishe nao kiroho, nikicheza tupatane. Kama wewe ni muombezi, ombea kanisa kesho. Mungu bariki kanisa, watu wako wakiingia tu wapate utukufu na uponyaji. Bwana asifiwe sana. Yaani chukua nafasi. Kama wewe kazi yako ni kupika chakula, wacha kupika na unasema mimi ndio napikanga. Nani alikwambia upike? Kama wewe mwenyewe umejitoa kufanya kitu, fanya tu kwa roho yako na Mungu wako.
Amen.
Usifanye, si unaona mimi nikitoa kuhubiri na mnanilipanga mshahara?
Hapana.
Mnanilipa mshahara?
Hapana.
Lakini vile nilijitoa, hii ni mwaka wa 20, saa hii nimefikisha 29 years kama nahubiri. Sasa kama nikulipa ningekuwa nimewacha, nimeenda kufanya shughuli zangu za kutafuta pesa, nimewachana na kanisa. Kwa sababu kanisa linaweza sema sadaka. Ukiangalia sadaka yenye wanatoa na aibu. Hata si ya kutangaza. Na aibu. Nikisema siku moja tuhesabu tu alafu tuonyeshe mtafanya ama karani anaiba wapi? Ameiba, wewe umetoa shilingi 10, huyu akatoa 20, huyu 50.
Akihesabu ni shilingi 1,000. Atatoamo ya transport sijui nani nani. Imebaki 200 kuwekwa kwa hazina. Hiyo ndio unatangazanga ati bishop anakula sadaka. Wewe hata hujui chenye unaongea. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mbona ukweli ukianza kusema mnashtuka? Sitaki usituke. Ambia mwenzako usisituke.
Usisituke.
Tunataka tu leo tufundishane ukweli.
Ukweli.
Na hiyo ukweli ituweke huru. Unajua matendo yako ndio inaonyesha wokovu wako. Matendo yako ndio itaonyesha kama umeokoka ama haujaokoka. Unasikia vizuri? Kama umeokoka, umepata 100,000, utaleta kwa madhabahu pesa ngapi? Sasa 10 ni nyingi kushinda 90. Lakini wewe ufanyangi hivyo. Sasa matendo yako haiko karibu na Mungu. Lazima ufundishwe ikuje karibu. Ukipata 200 inafaa ulete 20,000 bila kunungunika, bila wasiwasi. Sawa?
Yes.
Ukienda kununua plot tena nitarudia kufundisha tu hii mwezi iishe. Kama nitakuwa hapo. Hivyo unafanya kulingana na maandiko. Haufanyi kulingana na rafiki ama askofu ama pastor. Na fungu la kumi huwa haigawanyishwi. Ati sasa vile mimi uwe nafanya na hawa nimewafunza hapo wanasaidia. Unagawanyisha shilingi 1,000 unapatia huyu, 1,000 mwingine, elfu hiyo hujatoa fungu la kumi, hiyo ni mchezo yako tu. Fungu la kumi inawekwa pamoja, inaombewa na inapelekwa kwa madhabahu. Na mwenye anahudumu kwa hiyo madhabahu anaibariki. Kwisha. Hata hutaki kujua ilienda kufanya nini, hiyo si kazi yako. Kazi yako ni kutoa. Yaani maandiko ndio inasema ufuate maandiko.
Yes.
Wale wanafanya hivyo. Na usibebe kama ufanyi ni mbaya. Unajua unabeba kwa Mungu, haubebi kwangu. Wale wanafanya hivyo. Haleluya.
Amen.
Sasa leo mimi nafundisha tu. Utakasirika na mimi lakini ukweli tu ndio
Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili. Hata wote walikaa Asia walisikia neno la Bwana, Wayahudi na Wayunani.
So unaona mimi nilikaa tu nikafundishwa miaka 4. Mimi sikuanza huduma papa, nilikaa tu nikafundishwa miaka 4. Haleluya. Na miaka 2 nilikuwa kule Kiambu. Mimi niliokoka Kiambu. Na miaka 2 nilikuwa nafanya kazi kwa baba yangu wa kiroho kila siku, kufua. Saima akienda kazi mimi naenda huko kufua, kumpikia. Jioni ndio narudi kwangu, na hakukuwa ananilipa hata shilingi moja. Siku moja nitamwalika hapa atawakataza, hakukuwa ananilipa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo ilifanya mimi, tulikuwa watu 8 wenye walikuwa wanafunzwa kiroho. Mimi nimeinuliwa na nimesimama.
Amen.
Na mimi wanakumbuka tu ni ile kazi nilifanyaga kwake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu walikuwa wanapeleka maboksi, wanapeleka pesa maana wanapata mshahara kubwa. Na sisi mshahara yetu ilikuwa kidogo. Tunapeleka kidogo ile tunapata, lakini mimi nimejicommit kumfanyia kazi. Nikabarikiwa mpaka saa hii. Mahali nimefika naona ya kwamba kweli kujitolea katika nyumba ya Bwana ni baraka.
Amen.
Ukijitolea kwa ukweli.
Kwa ukweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nataka hata wewe ujifunze kitu kuanzia leo, uweze kujitolea. Kitu ambao utatamka na ulimi wako unajitolea. Usichanganywe na shetani na uache. Endelea kuombea na kutimiza. Kuombewa, unaomba na Mungu anakupea nguvu, unafanya nini? Unatimiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi mwenye alinifunza kazi ya huduma, baba yangu wa kiroho, yeye ni polisi. Sawa? Lakini mimi nilikuwa namfanyia hiyo kazi kwa roho moja. Na hata saa ingine sina chakula kwangu, tutapata mshahara, lakini hakuna kitu nilikuwa naiba kwa hiyo nyumba. Nakuwa mwaminifu, najua Mungu ananiona, na akikuja pale kila kitu kama iko sawa. Unaona, 2 years. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe hata wiki moja ukikuja kwangu kufanya kazi, utaongea tu mambo mengi wiki moja. Na mimi ilikuwa tu miaka 2 yote full. Sasa tujitoe kila mtu kile unaweza kufanyia Mungu wako kanisani. Sawa? Nyumbani tunajua mnafanya, maana mnaomba, mnaimba, mnatubu, lakini kanisani.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Chole. Kwa sababu Paulo alitoka kwa hawa, aliona hawa watu hapana, akajitenga. Mungu akafanya miujiza kubwa Bwana asifiwe sana. Watu ambao wanamtambua kama kiongozi wao. Sasa akapata nguvu na akafanya miujiza ya ajabu. Miujiza tu ya kuambia watu pona, wanaleta leso, wanaleta nguo na watu wanapona. Kwa sababu moja tu, amekaa kwa amani. Washiriki wanamheshimu, washiriki wanampenda, majukumu ya kanisa wamechukua. Sasa yeye ako na nguvu, hata yeye anafurahia. Haleluya.
Amen.
Mimi naonaga watu kama kuna washiriki wengine akikuona tu yana anataka sijui akupepe ama afanye nini, nani unaona tu, ukimuona tu kweli si hata anajipendekeza, amefurahi kwa sababu ameona mtumishi wa Mungu. Na watu kama hao tukipata vile Paulo alipata watu 12 kwa hii kanisa, si tutaendelea watu wote watoe kweli? Tukipata tu watu hesabu yenye Mungu atatupea na tushikane hivi, hii kanisa litaenda mbali. Huyu tutahamisha, tutanunua hii plot, tutajenga kanisa kubwa.
Amen.
Tutakuwa na tumejenga, hii hatujajenga. Bwana asifiwe. Hii tusiseme tumejenga, sisi bado tunafaa tufunge na kuomba na kushirikiana tujenge kanisa.
Kanisa.
Kanisa ambayo hata sisi wenyewe tukikaa ndani tunaambia Mungu haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hiyo yote inawezekana kama tuko pamoja. Yes. Kiroho. Kama tuko pamoja kiroho haitawezekana. Umeona ndoa yenye bwana ako kivyake, mama kivyake. Ukienda kwa hiyo boma inakaa aje? Hiyo boma haina ng'ombe, bwana aliuza akapelekea mke wa pili. Hiyo boma haina kiti, hata sofa set wajui inanunuliwa wapi. Maana bwana kazi yake akili ina. Bwana asifiwe. Lakini boma yenye watu wanakaa wawili, maisha yao wanapanga pamoja, wanaombea, wanaenda kwa askofu ama kwa mchungaji wao wa kanisa, wanaongea na yeye, mambo inakuwa sawa na wanasonga hatua kwa hatua. Lakini wale ambao wako hivi hivi, maisha yao haiko sawa. Hata watoto wao hawako sawa, maana walichanganyikiwa. Mtoto anasoma na anasema sijui leo kama baba atarudi kupiga mama, atapita mtihani. Hebu endelea hapo.
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo za kutoka mwilini mwake, magonjwa yao yakaondoka na pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao walipagawa pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao walio.
Unaona kuna watu, Bwana asifiwe, pia hao wamejitokeza wanajiita watumishi.
Amen.
Kazi ya hao watu ni kutenganisha watu. Haleluya. Kazi ya hao watu ni kutoa unabii wa uongo. Kazi ya hao watu ni kusema fulani ako na majini na hata huyo mtu hajui majini ni nini. Sasa baadhi ya hao pia Paulo, wakati wa Paulo walikuwa ndio uliona hata juzi wakijificha ficha, hawawezi kuwa hadharani. Haleluya. Maana mambo yao si ya ukweli, haitoki kwa Mungu. Mambo yako ikitoka kwa Mungu hauwezi kuwa na uoga. Utakuwa tu sawa. Haleluya. Hata kijana kama anataka kuoa na anajua yeye amefika kiwango ya kuoa, anaenda tu kwa baba na mama ama kwa bishop, anamwambia mimi nataka kuoa. Hana wasiwasi, hana uoga, maana ni kitu ambayo imeandikwa. Lakini kama ni vitu mbaya ndio wanajificha wanafanya nini? Haleluya. Nataka upige makofi alafu tusome hapo na tuachie hapo. Soma hapo alafu uache.
Wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, naapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
Basi. Wachia hapo. Mungu amani abariki maandiko. Na usitoka tunakufuria muda mrefu. Unataka kwenda wapi? Leo ni siku ya Jumapili. Nataka tusome, nimewaahidi kitabu cha Yohana. Mimi ubaya wangu sipendi kusahau. Nimewaahidi hii mambo tena iko kwa Yohana Mtakatifu 14. Tusome. Yohana 14 tusome kuanzia penyewe.
Tasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Yohana 14 kuanzia penyewe. Msifadhaike moyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
Si unaamini Mungu na uamini Ametuma kwako. Ukiamini Mungu na uamini mwenye ametuma, imani yako itakuwa sawa.
Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena nikiwakaribisha kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Mimi niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ukipokea neno la Mungu utakuwa umepata uzima wa milele na umejua njia ya ukweli ya kutembea. Hautakuwa tena unapotea potea. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo ndio ukweli, na unapompokea aingie ndani yako, unakaa salama. Maisha yako inakuwa na mwelekeo. Maisha yako itakuwa ya baraka. Maisha yako itakuwa ya amani. Endelea.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngelijua mimi, mngelijua Baba. Tangu sasa mnajua, tena mmemuona.
Kama unasikia mafundisho, umejua neno na umejua njia, basi pokea neno la Mungu leo. Pokea wokovu wa ukweli leo. Uiweze kuingia ndani yako na ukae ndani yako. Soma 14.
14:14. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Hey.
Mkinipenda mtanisikiliza amri zangu.
Ukiomba neno lolote kwa jina la Kristo atafanya. Na ukiomba lolote ukiamini atafanya. Naye ni Mungu ambaye anatuagiza. Bwana asifiwe. Endelea hapo.
Mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nitawaombea Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Nimesema kwamba tutapata msaidizi kwa ile mafundisho, na nikawaambia nitawapea kwa Yohana. Msaidizi ambaye atakaa na sisi milele, tunataka kumjua anaitwa nani. Endelea.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Si unaona Roho Mtakatifu si ati ni wa kila mtu. Ni wa watakatifu ambao wameokoka na wameamini neno peke yake. Si ati kila mtu atapokea Roho. Na tukipokea Roho tutakuwa tumepata msaidizi ambaye atatusaidia milele na milele katika maisha yetu. Wachawi wakikuja kwa boma zetu, Roho ataangaza, atatuonyesha. Vitu zikipandwa tofauti kwa boma letu, Roho Mungu atang'oa. Mapepo ikikuja ya magonjwa, Roho Mtakatifu atatuwekea mafuta ya uponyaji. Sasa huyu Roho tukimpata, tutakuwa na amani na tutakuwa na ushindi.
Amen. Kwa kuwa hamuoni wala hamumtambui, bali ninyi mtamtambua, maana mnakaa kwenu, anakaa kwenu.
Anakaa kwetu. Bwana asifiwe. Tunatambua Roho kama atakaa kwetu kulingana na matendo yetu. Leo ni siku gani? Ni Jumapili. Tubu kabisa. Maana unajua ulikuwa umelemewa, umetenda maovu, umetembea kwa njia mbaya, piga mguu chini, ambia Bwana akusamehe, akupatie Roho Mtakatifu, akae pamoja na wewe, akuelekeze kwa njia zako. Sasa hivi nataka tu kusimama na kuanza kutubu, hakuna kuimba. Tuanze tu kutubu. Simama. Tuambie Bwana mahali tumekosea. Fitina imekuwa sana kwa midomo yetu. Mungu atusamehe. Maneno ya uongo